Speaker. Yes, sawa. Asante sana Mr. Speaker. Kabla sijaingia kwa mada, nataka kuongelea tu kitu kidogo kidogo. Mr. Speaker, mimi leo nataka kusema mbele ya kamera hapa. Jana nilikutana na Mheshimiwa Babu Owino pale kotini, tukaombana msamaha. Kutoka leo songa songa, nyamaza hapo.
Songa songa. Songa songa, tulia hapo.
Mimi nataka kusema hivi, jana nilikutana na Mr. Babu Owino, nilikuwa kotini, nilikuwa court 3, Babu pia alikuwa court 3. Sasa wakati alitoka kotini akaniona, akaniita. Akaniambia, kijana wetu, kwa nini unanipiga? Nikamwambia, mheshimiwa, wewe ndio ulianza hii game. Akaniambia, wewe ni kijana wetu, rudi huku kwa nyumba. Sasa mimi nataka kusema hivi, Babu Owino tumekuwa tukizozana naye hizi muda yote, hizo miezi zote.
Kweli.
Mimi kutoka leo nimeamua sitaiongelea against Babu.
Kabisa.
Kama kitu nitakuwa namwambia, kama amefanya vibaya nitamwambia, lakini kwenda kuweka chai mahali tunasema sijui Babu nini nini, hiyo nimeacha. Kwa sababu mtu akikuomba msamaha, mkishaombana na mtu msamaha, mnarudi pale pamoja, mnaongea, mnasikizana, kwa sababu Babu ni kijana wetu, Babu ni mjalo mwenzetu, hakuna haja nimpige vita. Hiyo imeisha hivyo. Nikiingia kwa mada, nasikia watu wakisema hapa sijui mambo ati askari mwanajeshi jana alipigwa na mshale. Mimi nataka niwaambie kitu moja. Huyu mwanajeshi kwa sababu alipigwa na mshale, huyu mwanajeshi hakupigwa kwa kutaka kwake. Huyu mwanajeshi kuna target mwenye alikuwa anataka kupigwa na hiyo mshale. Lakini mitego yenye imewekwa pale State House, ule jamaa bali apige mwenye alikuwa anafaa anataka kupiga akapiga hewa. Sasa hai ilikuwa ule mwanajeshi. Which means ule jamaa maisha imemshinda. Target yake alikuwa anataka kwenda kuwa William Samoei Ruto, lakini ikapatikana kivuli kwa pale, akaenda kaua mwanajeshi. Mimi nataka niwaambie kitu moja. Wakenya sasa wamechoka venye Songa amesema. Hapa sasa utakuwa unaongea na mtu akudunga tu na miti hapo ukufe bure. Kwa sababu mtu anaona nyumba hajalipa school fees. Wewe bado unamletea mdomo mingi. Atakupiga tu na kuue. Wewe nataka niwaulize hapa. Wewe unasema 10 bila break. Wewe unasema 10 bila break na umekazana hata utoki hapo. Nataka niwaulize watu one term. Watu wa two term. Jana walichukua na jeshi. Nataka niulize hapo watu wa Jacaranda wanatembea wakisema Raila the father, Raila the mwana, Ruto amen. Kijana wenyu ama msichana wenyu ama sister wako mgani mwenye amechukuliwa KDF, leta hapa makaratasi nione. Ako wapi? Ako wapi? Nimeuliza ako wapi watu wa two term?
Wanaandika watu wa class 3.
Ushago. Hadi Ruto anaenda kuchukua mtu wa ushago na uko hapa. Ndugu yangu, wacha niwaambie kitu moja. Hii kazi inapatiwa mabwenyenye. Wewe huna kitu hata kulipa nayo nyumba. Utapatiwa KDF na nani? Wewe uko na pesa. Hii kitu inapatiwa na wale ma deep state. Wewe utakapo kwa gunia kupiga tu 10 bila break, uende ufungue mlango, ukuje ulale hapa Jacaranda. Bali uangalie maisha yako. Mimi nashangaanga sana mtu mwenye amesoma anajiita sijui engineer, mtu mwenye anajiita sijui yeye sijui ndio sijui nani. Bado anasema William Samoei Ruto 10 bila break, na yeye hata kitu anakula ni shida. Kukula ni shida. Mimi sitaki maswali yako, yaani ulize William Samoei Ruto huko. Sitaki maswali. Nataka niwaambie hivi. Mimi nataka niwaambie hivi. 2027 nataka niambie vijana, usipige 10 bila break ama one time na una kura, endi ukate kura. 2027 tuko na kibarua, na hii itaitwa kivumbi 2027. Hii aidha tuanguke na Ruto ama Ruto anguke na sisi. Na sisi venye tunajua William Samoei Ruto tutamalizana naye hapo kwa mchanga. Tunaenda kung'ang'ana na huyo jamaa, asipotushinda tunaenda kukaa Uganda kwa Museveni. Sikudanganyi. Na mimi nataka nikuambie 27 kama wewe ni muoga, rudi kwa tumbo ya mama yako ama wewe uishi kwa Museveni bali wanaona sanamu wakitoka nje. Hapa sisi tuwezi ona sanamu ya William Samoei Ruto tutoka nje. Tutakaa kwa manyumba. Na mimi nataka niwaambie wa Kenya, hii Kenya ni yetu. Hakuna mtu mwenye atatusutua, hata muwe wanajeshi. Na wanajeshi nyinyi ni wajinga sana. Nyinyi sio wakati tunaenda maandamano, nyinyi mnatukimbiza.
Kwa nini hamtusaidii? Ona mtu wenye ameuliwa kwa sababu DNC yake. Walikuwa fawa huo huyo mwenye anafanya maisha inakuwa ngumu. Wewe unapiga kula, unapiga 10 bila break. Like, watu wa madaktari wamegoma. Bibi yako hata hawezi enda kuzaa, atazalia kwa line. Wewe unapiga 10 bila break, mtoto wako ako kwa mlango hajaenda shule. Wewe unapiga mdomo mdomo hapa Jacaranda. Enda waambie William Samoei akupatie kazi, wacha kukaa kwa gunia. Wewe unapiga 10 bila break unatembelea na fulota. Wewe utaenda State House na fulota. State House waendanga na sitaki swali yake niulize huko. Hakuna swali yako na Ruto.
Order, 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 order.
Mimi nataka niwaambie Wakenya, sisi tunasema William Samoei Ruto ni one term. Akubali asikubali, William Samoei Ruto anaenda nyumbani. Wewe kama unajua wewe unasema 10 bila break, na hujaipitisha president, this time utapitisha. Eh? This time utapitisha president wapi na hujaipitisha president? Wewe mwenyewe unapiga, wanasema imeibiwa. Si bado hii itaibiwa. Sisi tunajua Kalonzo kama ako hapo, George Natembeya ako hapo, Matiang'i ako hapo, Gachagua mwenyewe ako hapo. Gachagua atakimbiza huyu jamaa kama gari ya miraa. Gachagua sasa alimweka. Wewe unapiga sababu yako alishindwa. Kulia saa yote hata nimeibiwa. Wajinga nyinyi.
Wewe.